We mzee wewe, utakufa huku umekaa. Unafanya nini hapa saa 6 hii ya usiku? Usiende kulala. Ama kweli umepatikana mwaka huu. Haya, ulikuwa unamdharau mke mkubwa, unaona kwamba hawezi kufanya chochote. Ona sasa hivi eh? Ukiwa nacho huwezi kuona thamani yake, kikiwa hakipo sasa. Aha. Nenda kalale bwana, yaani wewe sio wa kula, sio wa kuoga, utakufa wewe. Tafadhali Mwanahamisi, naomba usinipigie makelele, sihitaji ushauri, naomba utoke hapa, nipishe tafadhali. Haya, mimi sipo, likikupata la kukupata, mimi sipo. Fanya upatane na mwenzio, unajijua kabisa huna chochote, wewe si lolote, afu unamletea mwanamke dharau. Ulikuwa umekariri eh? Mbona mwaka huu utakoma. Kalale tafadhali, sihitaji ushauri wa mtu yeyote yule, hasa kutoka kwako Mwanahamisi. Naomba ukalale. Haya.
Mambo Ian, yaani unachelewa siku hizi.
Poa.
Ian, mbona unanijibu hivyo jamani? Unaonekana umekasirika.
Mi nipo sawa, kama utojali, naomba kuingia ofisini kwangu tafadhali.
Ian, kwani mi nina ubaya gani jamani? Kwani hunitaki? Mi nakupenda mwenzio.
Tafadhali binti, naomba ujiheshimu basi.
Habari yako binti? Salama madam. Vipi, mzee Musa ameshafika ofisini? Hapana, kwa kweli sijamuona. Na Ian je? Ameshafika, ameingia sasa hivi. Okay, sawa. Mpenzi, upo sawa kweli? Nimekupigia simu zangu upokei. Afu nilitegemea utakuja kunichukua.
Nipo sawa dia, kwani unasema hivyo?
Kama upo sawa, kwa nini haupokei simu zangu? Nakupigia fata upokei. Nimekusubiri kama nini, nikajua labda utakuja kunichukua.
Kipenzi, mi nipo sawa. Sema kwa kweli, zile taarifa za kwamba unataka kurudi kule zimeniumiza sana. Ujue ni kama sipo sawa. Nimeingia kama uoga fulani hivi. Unajua sitaki nikupoteze. Nimeshakwambia tena, sitaki nikupoteze tena. Nataka uwe wa kwangu, wa kwangu peke yangu.
Oh, Ian. Sio kama unavyofikiria, ina maana uniamini. Haunijui tu, mimi ni mwanamke mwenye msimamo. Sirudi pale kwa sababu ya Musa. Naenda pale kwa sababu ya nyumba yangu. Kuna mambo nataka niweke sawa. Kwa hiyo, mimi ni wako.
Nakupenda sana Leslie, sitaki nikupoteze.
Helen, kuna kitu chochote kile unahitaji? Hapana madam, nilikuwa nimekuja tu kunywa maji.
Okay, nipo ofisini bosi.
Sawa. Wewe unahisi ameshtukia chochote au ametuona?
Hapana, sidhani.
Inabidi tuwe makini. Sitaki kabisa mzee Musa ajue. Sitaki tumpe uhakika kwa kitu ambacho anachokihisi. Acha ibaki tu si ni marafiki.
Kwani akijua atafanyeje? Kwani unaogopa sana yeye kujua?
Ian, sio hivyo. Mi namjua mume wangu vizuri. Yaani Atakufanyia hata vitu vibaya yule baba, mimi namjua. Ndio maana sitaki ajue, sasa hivi ni mapema sana. Mimi sijali, lakini kwa upendo wako nipo tayari kufanya lolote. Ninakupenda sana na nimetoa maisha yangu dhidi yako. Ian, tafadhali naomba unielewe, mimi mwenyewe nakupenda. Sitaki kitu kibaya chochote kile kikukute. Wewe hadi huku, kwani mimi ni mama yenu? Nimewaachia nyumba, haitoshi, unanifuata hadi ofisini. Nini shida?
Acha basi madharau wewe. Yaani tokea umemiliki pesa basi unajikuta. Najua mimi na wewe hatuelewani. Ila leo ni siku ya pili haujamuona mume wako akija kazini, na wewe umerelax tu unaendelea na mambo yako. Hutaki hata kujulia hali ya mwenzio. Sasa kwa taarifa yako, mume wako ana hali mbaya sana, na tena inabidi unishukuru. Tena unishukuru sana. Kama mimi sio mimi, mkikuta sasa tunaongea mambo mengine hapa. Nenda kamuone mumeo anaumwa. Amekunywa pombe mpaka amezidisha pombe, ajielewi, hataki kula, hataki kutoka ndani. Nenda kamuone mumeo. Shauri yako.
We Mwanahamisi, upo serious kweli?
Uamuzi ni wako. Uje umuone mumeo au uendelee kujizururisha huko. Kitakachompata mumeo utajuta. Shauri yako.
Unaelekea wapi? Mbona muda wa kazi bado? Naelekea nyumbani yani. Yaani nimepata taarifa kwamba mzee Musa hali yake sio nzuri. Si unajua jana na leo hajaja kazini. Kumbe anajifungia ndani tu anakunywa mapombe. Una uhakika lakini? Ndiyo, nina uhakika. Lakini sina uhakika. Ngoja kwanza nikamwangalie. Nitakupigia simu. Okay.
Mke wangu, afadhali umekuja.
Ninachokiona ndo chenyewe au naota? Musa chumbani kwangu na Zai. Ehe. He? Wewe ndo unaumwa wewe? Ama kweli tabia ni kama ngozi, kuivua hauwezi.
Mke wangu, sio kama unavyofikiria. Nilijaribu sana kukupigia simu ukawa upokei. Mwanahamisi naye sijui hata alikuwa ameelekea wapi. Nilikuwa na hali mbaya sana, nikajaribu kumpigia Zai simu, ndo amekuja kunisaidia. Mke wangu, tafadhali naomba unielewe.
Ebo, kwani anahisi nini? Umemtelekeza mwanaume humu ndani kidogo afi. Tena inabidi unishukuru. Muone kwanza, hebu nipishe niondoke zangu mie.